Kuna wengine wanaingiliwa kinyume na maumbile, wanaingiliwa kingono, kikatili, wanafanyiwa ukatili, unyanyasaji wa kijinsia, unyanyasaji wa kingono wanapoenda kufanya kazi nje ya nchi. Zimeripotiwa kesi hizi, na mimi binafsi nimepokea watu wengi. Ni baadhi ya vitu ambavyo vinafanyiwa, na of course si kwa ajili ya taifa au nchi fulani, ila ni mtu kulingana na mwenyewe perspective zake. Na miongoni mwa vitu ambavyo huwa nawaambiaga watu ni kwamba mara nyingine dili linaweza kuwa dirisha. Usiharakie fursa. Kuna muda unatakiwa kujiuliza, labda kwa mfano mimi ninavyojiona kwa thamani yangu nastahili hiki kitu. Mara nyingine ukiona kitu ni kikubwa sana na haukiwezi, basi inawezekana wewe ndio ukawa fursa kwenye hiyo project ambayo umepewa. Simaanishi kwamba watu washindwe kutafuta, wasitoke, wasiende, wasifanye hivi, no, lakini mara nyingine unapaswa kuwa makini na kumshirikisha Mungu, kwa sababu ukimshirikisha Mungu atakuonesha, atakupa tu jicho, there is a way, utapata signal na hautoenda au utatafuta namna ya kujiprotect. Nahitaji sana comment yako kulingana na mada hii. Kesi hizi zimekuwa nyingi sana, inbox yangu imejaa sana kesi hizi, na hii ilitokana na mada tulizozungumza juu ya watu kuingiliwa kinyume na maumbile. Na miongoni mwa comment ambayo ilinifanya nirudi hapa ni hii hapa. Lakini pia kama una hoja au unadhani kuna kitu gani kinaweza kufanyika kuwatetea watu hawa, au wafanyeje, unadhani mtu unadhani anatakiwa kufanyeje anapotaka kwenda huko ili hiki kitu kisimtokee, niambie kwenye comments. Natamani tujue hili ili tujifunze na kuwatetea watu hawa, kwa sababu mwisho wa siku mtu ukishakuwa huko mara nyingine ni ngumu sana hata kushtaki, kulalamika. Unakuta yule landlord au yule bosi wako hataki hata utoke nje. Mara kadhaa nakutana na watu ambao wananiambia, anakuuliza labda changamoto, unamueleza fanya hivi na hivi, anakuambia kitu siwezi kukipata, siwezi kwenda hospitali, siwezi kwenda hapa na hapa na hapa. Haijalishi unatoka sehemu gani au anakuwa wapi, lakini kama una kitu cha kusema, kuwatia moyo au kuwafariji watu hawa, nione comment yako. Lakini pia ukishare na mtu yoyote utakuwa umefanya jambo la maana sana. SWAHILIMEDICS ni kijiwe cha kuongelea mambo kama haya. Jitambue, jitibu, jiamini.